Kama unavyoona mazingira ya barabara ya Barakuda Sorenyi, ni barabara ambayo ni hatarishi, pengine ni barabara ambayo ni korofi kuliko barabara zote zilizoko ndani ya jiji la Arusha. Kama unavyoona mazingira yalivyo, ni maporomoko ya maji ambayo yanatoka Arusha DC yanakuja kuelekea kwenye barabara hii na baadaye kwenda kwenye taasisi zetu. Kuna Baraa Sekondari, kuna zahanati yetu, kuna Bright Future. Haya maji yote yanaelekea huko na yanakuwa na athari kwa watoto wetu na kwa wananchi. Kama ulivyoona tulivyoenda kule, kuna sehemu ambao hata wananchi kufika nyumbani kwa miguu hawawezi kufika, na watoto wa shule wanapita njia hii. Kama unavyoona, kuna sehemu tumetengeneza kama kata, inaonekana pale ni eneo lile pale pale tumetengeneza tu kwa dharura kwa ajili ya kuweza kupita watoto ambako wanaenda shule, lakini kile kivuko vile vile, Mheshimiwa Mbunge, ni cha dharura tu. Yaani ni cha dharura, haina uwezo vile vile ya kupitisha watoto kwa muda wote, ni cha dharura tumeweka tu, lakini na imani mvua moja ikinyesha hata kile kivuko tu kitaondoka.
Sisi kwa kweli tumekuwa na kero sana kwa ajili ya hii njia, mpaka tunasema sasa serikali imeenda likizo. Sisi kitu tunachoomba, tunaomba kwa kweli, kwa sababu hata hiki kifuko hapa nimeweka mimi mwenyewe hiki kifuko, baada ya kuona watoto sasa wanakuja kuangukia kwenye hili mtaro. Tunaomba serikali itusaidie jamani, kwa sababu sisi kama vile tumekuwa watoto yatima kwenye barabara hii. Mheshimiwa mbunge, naomba usimamie hili jambo ili jamani, kuanzia wiki hii au mwezi ujao hata hii kazi ianze.
Wazazi wanapata shida sana, watoto wanapata shida sana, watu wote wanapata shida sana. Hata watu walio na nyumba zao magari haingii tena kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo tunaomba msaada wako.
Hii barabara kwa kweli ni kilio kikubwa sana. Kama kuna kitu mimi nampongeza diwani wenu, kila mnapokutana, iwe kwenye vikao rasmi visiwe rasmi, yeye huwa analia na Barakuda tu. Anasema kwa sasa ni yeye msingefanya chochote, lakini kwanza mnitengenezee Barakuda. Na mimi mheshimiwa diwani nilikuwa najua kweli Barakuda ina shida, lakini leo nimeona kumbe shida ni kubwa zaidi, tofauti na ambavyo tulikuwa tunafahamu. Ni kama hakuna barabara kabisa. Yaani kama kuna mahali panatakiwa patangazwe hali ya dharura kwenye barabara ya Barakuda. Watu wamejenga nyumba zao, hawawezi kuingia kwenye nyumba zao, magari hayawezi kupita, watoto hawawezi kwenda shule. Ni kama vile mtaa umekatwa. Changamoto ni kubwa sana, na kilichonisikitisha, wananchi wameonyesha utayari wa hali ya juu sana. Wako waliovunja ukuta zao wakajenga kuta nyingine, wako walioachia mashamba yao. Ile ni ishara ya kwamba watu wako tayari kwa ajili ya kupata barabara yao. Nataka nikuahidi Mheshimiwa Diwani, kama kuna jambo ambalo nitaliwekea nguvu kubwa ni barabara hii ya Barakuda. Tutatumia nguvu zote, tutatumia ushawishi wa aina yoyote, tutaongea na mamlaka zote ile barabara itengenezwe, kwa sababu nilichokiona leo kimenisikitisha sana. Yaani kinaninyima hata ile furaha ya kujiita mwakilishi wa watu, sababu huwezi kuwa mbunge watu wako hawana mahali pa kupita. Huwezi kuwa mbunge mwenye furaha halafu mazingira ni kama yale. Mimi nimeiona ile changamoto na nataka niwaambie tutaipa uzito mkubwa zaidi ambavyo nyinyi mnadhani. Tulianza mazungumzo na taasisi mbalimbali, hatukuweka nguvu kubwa sana kwa sababu tulichokiona leo ni tofauti. Tumeongea na AUSA na tunaye hapa injinia kutoka AUSA ambaye alikuwa na safari nyingine anakwenda huko nadhani Simanjiro huko kikazi, lakini tukamuomba kwamba kwa kweli kwa kilio cha wananchi wa Balaa kuhusu Barakuda Sorenyi, tunaomba uchelewe kidogo kwenda huko, upite uwape commitment yako, alafu baada ya hapo tutakuruhusu uendelee na kazi zako, sisi tukisubiri matendo.
Sasa chanzo cha lililotokea pale hasa ni mafuriko ya maji ya mvua, na chanzo chake kikubwa ni maji yanayotoka barabara kubwa ambayo yameelekezwa ukanda wa chini. Kwa hiyo hata sisi kwa udogo wetu lile ambalo tulijaribu kulifanya lilikosa kuwa na mashiko kwa sababu Hata ukiweka sasa hivi kifusi pale, kama kuna tatizo ambalo ni la msingi linaloleta maji eneo lile, kama halijatatuliwa, ni baada ya muda tu kile kifusi chote kitabebwa. Kwa hiyo tumelizungumza kwa kina na tumezungumza pia na nimezungumza na Engineer Fadhili wa TARURA ambayo ndio mtu tumekuwa tukifanya naye kwa ukaribu kwenye maeneo mengi wakati akikaimu nafasi ya meneja wa TARURA. Na tumekubaliana wiki ijayo kukaa tena na kulihitimisha sasa kwa maana mbili. Kwanza tukubaliane ni nini kinafanyika, lakini pia tukubaliane ni nani anafanya nini kwa sababu ya ukubwa ule ulivyotokea. Lakini pia na sisi kama AUSA tujaribu kuangalia kwenye mradi ni wapi tubane, ikiwezekana kwa sababu ya uharaka na umuhimu wa lile swala, ikiwezekana hata mahali pengine tubane kidogo ili ipatikane bajeti ya kufanya ile kazi.